Siyo siri tena kwamba rufani ya nchi hii kwenye kongamano la mataifa wanachama wa mkataba wa Roma uliobuni mahakama ya ICC nchini Uholanzi ilikabiliwa na upinzani mkali ilipojadiliwa siku ya Ijumaa. Lakini wawakilishi wa nchi hii katika kikao hicho walisimama kidete kwamba kongamano hilo ndilo mahali bora zaidi pa kujadili masuala yanayohusu kesi za nchi hii zilizoko katika mahakama ya ICC. Kulingana na ujumbe wa Kenya, yaliyomo kwenye rufani yao yalichukuliwa kimakosa kwenye mkutano huo.
We are not asking for a statement or a declaration by the ASP addressed to the court on how they should rule relating to the matters in court. And we want the ASP to look at its minutes and its resolutions and communique of November 2013 and confirm whether indeed it was decided that the rule will not be applied retroactively.
Ni kutokana na sababu hii ndiyo suala hilo likawasilishwa kwenye ofisi ya mataifa wanachama wa mkataba wa Roma ambayo inaongozwa na rais wake Sidiki Kaba.
Our two requests have been now agreed on. A consensus was built among the members of the Bureau. We got a lot of support from many, many quarters, led by, of course, the African team, Uganda, Ghana, Senegal.
Na baada ya kuchunguzwa kwa kina na kundi tekelezi hapo jana, iliafikiwa kwamba rufani hiyo ya nchi hii yapaswa kuandikwa upya.
So it's gone to the next level. It went to the Bureau today, and we're really pleased because the Bureau then decided that we should start negotiating a text, right? So in fact, the movement has been as we expected.
Na kiongozi wa walio wengi katika bunge la taifa Aden Duale, ambaye aliongoza kundi la Kenya, alithibitisha kwamba kundi la wanasheria kutoka hapa nchini kwa sasa linajizatiti kufanyia marekebisho rufani hizo mbili kabla hazijawasilishwa tena kwa mkutano huo wakati utakaporejelea vikao vyake hapo kesho.
Has been sent to now the technical working group on the redrafting of the language, which our team, our legal team, are working with them. But of course, ultimately, our success is how that text will appear, because we have a specific text that will work on our interest.
Kwenye rufani hizo mbili, nchi hii ilitaka ufafanuzi kuhusu matumizi ya ushahidi uliokanwa kwenye kesi za Ruto na Sang kama ilivyoamuliwa mwaka 2013 na pia kuahirishwa kwa kesi zinazoendelea hadi uchunguzi wa kina utakapofanywa kufuatia ufichuzi wa hivi majuzi wa kufunzwa kwa mashahidi ili kushawishi matokeo ya kesi hizo. Eric Biegon nikiripotia Darubini ya Channel 1.